Kwa Mwayombo anaposema kwamba alipiga hatua 20 na amerudi nyuma hatua nyingi, hii pia inaweza kawa ina uhalisia kwa kuwa ametoka sehemu ambayo alikuwa hana uhakika wa kucheza, amekwenda pia kwenye sehemu ambayo kama angekuwa na uhakika wa kucheza, move ya kutoka Wydad kuja Simba angekuwa na uhakika wa kucheza. Kwangu mimi ningesema ilikuwa ni move nzuri, kwa kuwa Simba anakwenda kushiriki michuano mikubwa, michuano ya CAF Champions League, michuano ambayo wachezaji wengi sana wameitumia hiyo michuano kuweza kuonekana na kutangaza majina na kuweza kusajiliwa na vilabu vingine vikubwa. Tulishuhudia kwenye hii michuano mikubwa, tumeshuhudia baadhi ya wachezaji ilitumika kama platform ya wao kuweza kuvipata vilabu vingine vikubwa.
Ndio, Ali kama nakuelewa vizuri, maana yake ni kwamba Simba sio sehemu sahihi kwa Selemani Mwalimu.
Yeah. Kwa nature ambayo Simba wako nayo, ukiangalia ile structure ya timu, labda kama kutakuwa kuna mabadiliko ambayo Fadlu atakwenda kuyafanya kwenye kikosi chake au Selemani Mwalimu aende kumshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Lakini kwenye sura ya nje, kila mtu hapo akamwambia taja kikosi cha kwanza cha Simba, japo hatujakiona, kila mtu atakwambia performance ya msimu uliopita Jean Charles Ahoua ataanza kwenye kikosi, Elie Mpanzu ataanza kwenye kikosi kwenye winga moja, sijui labda Mohamed Bajaber pamoja na Kibu Denis wanaweza kawa wanang'ang'ania upande mmoja. Kwenye eneo la namba 9 Jonathan Sowah, Dese Mukwala pamoja na Selemani Mwalimu, nani ambaye anaweza kuamua niende nikaanze na Selemani Mwalimu? Kwa sisi humu ndani unaweza kuona pia itakuwa ni ngumu sana kuanza na Selemani Mwalimu mbele ya Jonathan Sowah. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi hii ni move inakuwa ni move mbaya kwa kuwa tu timu ambayo ameenda pia uhakika wa kucheza angalau 50% ya michezo ni ngumu, kwa kuwa Simba wana Jonathan Sowah kwa striker namba 1, striker namba 2 kuna Dese Mukwala hapa, alafu kuna Selemani Mwalimu.
Bado hana.
Kwenye issue ya experience na issue ya current performance ya msimu uliopita bado inaweza kaa ina mfavor Steven Dese Mukwala. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ilikuwa ni sahihi kwa Selemani Mwalimu kuondoka Wydad Casablanca kwa ajili ya kwenda kutafuta sehemu ambayo atapata uhakika wa kucheza.
Ndio. Ambako kwa unadhani sehemu gani ingeweza kuwa sahihi?
Nadhani Mwayombo amezungumza kuna timu ambazo ziko Morocco ambazo ana uwezo wa kwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Unazungumza watu kama FAR Rabat, unazungumza sio wale Asfa, wale FAR Rabat anaweza kupata nafasi ya kucheza.
Ndio.
Kuna wale Tetouan sijui I think kuna timu fulani Maghreb Tetouan, yes, kuna wale anaweza kwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Maghreb Tetouan. Yes. Even Difaâ Jadid.
Difaâ Jadid ni timu ambazo anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza.